Tunatumia utaratibu wa ubia kwa sababu kubwa tatu, lakini ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuvuta mtaji wa sekta binafsi utekeleze sehemu ya majukumu ya serikali, ili kusudi kodi ambayo serikali inaikusanya iweze kutekeleza mambo mengine kwa ukubwa zaidi ambayo hayawezi yakatekelezwa na sekta binafsi. Kwa hiyo mchakato huu, hatua hii ambayo imefika kwamba sasa tunapata kampuni kubwa duniani ambazo zitakwenda kushindanishwa hapa, kumpata mmoja, kuipata kampuni moja ni mafanikio makubwa sana kwetu kama nchi, na ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba mtaji wa sekta binafsi unatumika kuchagiza, kuchochea maendeleo. Barabara hii ya kilomita 78 na baadaye tutakwenda kilomita kama 85, kutoka Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro, na baadaye Morogoro mpaka Dodoma, kama ilivyosomwa kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha kwenye mpango wa bajeti ambao tunaitekeleza, ni fursa kubwa kwa nchi, ni fursa kubwa kwa jamii ya namna ambavyo mtaji wa sekta binafsi unaweza ukachochea na kuharakisha maendeleo. Kwa moja ni kuvuta mtaji wa sekta binafsi, lakini mbili ni technology. Hizi zabuni hizi tutakavyokwenda kuzifanyia tathmini, kila mmoja atakuwa ameeleza namna gani ambavyo yeye analeta ubunifu wake kwenye barabara hiyo ambayo tunaizungumza. Lakini vile vile ni kuvuta ufanisi katika uendeshaji wa mambo. Naomba niseme hili kwa msisitizo kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa ni dhana ambayo haijazoeleka sana. Lakini barabara hii ikijengwa na kampuni binafsi, maana yake ni kwamba serikali, fedha ambayo serikali ingeitumia kujenga barabara hii sasa itaitumia kwenye maeneo mengine. Lakini pia barabara hii inapokwenda kujengwa na sekta binafsi, tafsiri yake ni kwamba gharama za matengenezo, maintenance, zitafanywa na kampuni hiyo binafsi itakayojenga hiyo barabara. Kwa hiyo fedha ya serikali ambayo ingetumika kufanya maintenance haitatumika kufanya maintenance katika barabara hiyo. Lakini kwa barabara hii kujengwa na kampuni binafsi, tafsiri yake ni kwamba usimamizi, ufanisi katika usimamizi wa barabara hiyo utafanywa na kampuni hiyo. Kwa hiyo inaondoa zile gharama ambazo serikali ingezitumia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini zaidi na kubwa ya yote ni kwamba tukipata hii expressway, usafiri wa kutoka Dar es Salaam mpaka Kibaha mpaka Chalinze, na ambition ni kwenda mpaka Morogoro. Lakini ambition kama mlivyosikia kwenye hotuba ya budget iliyosomwa na Waziri wa Fedha kwenye mpango wa maendeleo ni kufika mpaka Dodoma. Hapa ndo tumeanza hapa. Tunafungua mpaka Chalinze, Chalinze Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma. Ndio mpango wa serikali kama ulivyosomwa kwenye budget ya mwaka 23/24 kwamba hiyo ndio dhamira ya serikali. Lakini hata hivyo barabara hii kujengwa kwa utaratibu huu wa ubia haiondoi jukumu la serikali kuendelea kuitunza barabara yake iliyopo. Kwa barabara hii tulionayo ambayo inakwenda mpaka Dodoma itaendelea kuwepo na serikali itaendelea kuihudumia sambamba na hiyo barabara ambayo itakuwa ikiendeshwa na kampuni binafsi, kama ambavyo tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaipata na hatimaye tuanze safari ya hatua kwa hatua mpaka tufike mwisho wa barabara hii kwa kuanzia. Kwa hiyo katika utaratibu wetu huu wa ubia ni kwamba barabara inakuwepo hiyo ambayo inahudumiwa serikali kama kawaida. Ukitaka kupita hiyo unapita, na inakuwepo barabara ya express, huko hakuna traffic, unanyosha mguu mpaka mwisho, unafika kwa wakati, unafika kwa haraka na kiwango chake ni kikubwa sana. Kwa hiyo ni uamuzi wako, kama ambavyo tuna utaratibu wa unaweza ukasomesha mtoto shule ya private au ya serikali.
Ujenzi wa barabara ya Expressway kutoka Kibaha kwenda Chalinze. Barabara nzima inatakiwa ianzie Kibaha kwenda mpaka Morogoro, Lakini tumeanza na section ya kwanza Kibaha hadi Chalinze kilomita 78.9. Hii ni siku ambayo tulisubiri sana, tulingoja sana na tulikuwa tuna hamu sana. Mnajua manufaa mapana ya huu mradi, mmekuwa nasi wakati wa maandalizi ya awali, wakati tunaandaa feasibility study, tunafanya processes za approval, tuna invite bids, na mmepata historia ni lini tuli invite bids, tulitoa lini RFP, tuliwapatia makabrasha ya tenda ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 8, na tarehe ya kwanza ya kuwasilisha zabuni zao ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka jana, lakini haikuwezekana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuliongeza huo muda hadi tarehe 6 Februari ambaye ndio leo tumefungua. Hivi leo tumepokea zabuni tatu kutoka kwa zabuni watatu na tuliwaalika watano. Huu ni mwitikio mkubwa sana. Kutokana na uzoefu wa kimataifa, tenda za namna hii huwa wanaalika wazabuni watatu tu kuleta maximum. Kwa hiyo wakileta wawili, competition ipo. Kwa sheria zetu za manunuzi ya PPP, kama wakileta wazabuni wawili tu wanatosha kuwashindanisha. Kwa hiyo wameleta watatu is more than two. Kwa hiyo huu ni mwitikio mzuri na ni indication nzuri sana.